Richards tumemkuta na hatia kwa makosa yote mawili ya kudharau hiyo amri, hudodosi amri ya mkubwa, na ndiyo TFF inavyosema, ndivyo FIFA inavyosema. Ingawa kwenye magazeti mengi sasa hivi kuna maelezo, kwani wao FIFA akina nani, mbona Nigeria, mbona nani? Hapa ni Tanzania na tunafuata taratibu zilizopo, hatudodosi. Ukiambiwa sheria 17, kesho wakisema 18 itakuwa 18. Utacheza 18 wakati unadodosa hiyo, sio ugombe kucheza. Ikifika sheria hiyo mpya hutaki kuitimiza kwa sababu unahisi ni outrageous. Kwa hiyo Simba huyu team manager yeye kwa kudodosa amri ya katibu mkuu TFF ile ya barua iliyokwenda Simba, kwa kudodosa amri ya Kisiwa alimwambia wachezaji waende haraka, kwa kudodosa amri ya mwenyekiti wake ya kwamba wachezaji waende asubuhi saa 12:30 haraka. Ametuhujumu sisi sote. Sasa hivi tungekuwa na crisis nchi hii, watu tungekuja tukafungwa, alafu watu wakapigana pale kwa sababu Simba kuna wachezaji hatukuruhusu au nini, sijui ni nani tungemkamata rohoni. Kwa kosa hili kamati inamfungia kujihusisha na shughuli za mpira wa miguu ndani na nje ya nchi kwa kipindi cha mwaka mmoja na kumtoza faini ya shilingi milioni 2. Adhabu hii imetolewa kwa mujibu wa vifungu 5 kidogo 2 na 6 C na H ya kanuni za maadili za TFF toleo la 2013. Kuna swali lilikuwa raised kwenye proceedings. Kama mnakumbuka, mechi ziliahirishwa kwa ajili ya kuwapa nafasi Simba, Yanga wachezaji wao waende kule, kwa sababu wachezaji wao wako wengi, na that amounted to interference na ligi. Ligi ya mpira imeingiliwa, na ndio maana tumebidi pia tutumie sheria, na kila kosa lina adhabu ya kama hilo lingine, na adhabu zake zimebamizwa, yani zimeunganishwa. Ndio maana badala ya milioni 2 zinakuja kuwa milioni 4, kwa sababu atazilipa pamoja.